Leta ujumbe kusema hivi, mpendwa, wewe tulia tu, kuna mwenye anashughulikia maisha yako. Ukikosa kazi usijali, kuna mwenye anashughulikia kazi yako. Ukikosa amani katika nyumba yako usichoke mpendwa, tulia tu, aliye juu anashughulikia maisha yako. Ndoa yako ikiwa ina yumba yumba, usikimbie kwa mganga pale, hata kusaidia. Tulia tu kwa Yesu. Kuja madhabahuni, kuja madhabahuni. Ndoa yako iko na shida, mzee ako na shida, mama ako na shida, usikimbie mahali pale upewe mafuta. Yesu aweze akatoshea kwenye mafuta. Jamani, ukiangalia chupa kama hii, Yesu Mungu anaweza toshea kwa hii chupa? No. Lakini Yesu anapatikana wapi? Hapa. Hapo ukitafuta Yesu utampata.
Yes.
Hapo ukitafuta amani utapata.
Amen.
Hapo ukitaka kuinuliwa utainuliwa.
Yes. Amen.
Hizi inaitwa ni knowledge, hii elimu ya kutafuta Bwana. Yaani kuja madhabahuni, piga makoti, ambia Bwana, mzee wangu ananisumbua. Kuja hapa ambia mke wangu ananisumbua. Usimwombee akuondokee. No. Mungu naomba mpadilishe. Haleluya. Yeah. Kwa kuwa maandiko yananiambia hapataye mke anapata kitu chema. Kitu chema wote ukakiombea kikufe, si utabaki peke yako. Wewe hujui hao vijana ambao hawajaoa, hao jamaa ambao wameoa, unajua wanalalanga namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana ambao hawajaolewa, hawajaoa pale, wanajua wanalalanga na ninavyosema, na muharakishe wale ambao hamjapata mjumba. Sijui kama hamjaonekaniwa, kama hamjaonewa basi hata waone. Haleluya. Yes. Yale vijana ambao hawajaoa, staili yao kulala iko tofauti ya mzee ambao ako na mke. Hivi. Wale ambao hawajaoa waulize. Hapo mkono hivi.
Amen.
Hao ni wale ambao wafanya nini? Hawajaoa. Lakini mwenye ameoa, mwenye ako na mzee, mwenye ako na bibi, maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora wa Suleimani, mkono wa kuume mke alalie, mkono wa kushoto mke alalie. Haleluya. Na huo wa kuume amkumbatie. Haleluya. Hiyo ni staili ambao ni wale ambao fanya nini? Wameoa. Tofauti ndio hiyo. Mungu awasaidie sana vijana ambao bado hawajaona. Mko na macho lakini hamjaona. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa mnaye mchungaji ambaye ameona. Haleluya. Atawaonea, atakuletea kilicho chema. Neno nzuri ambayo mchungaji amesema ni vizuri anapokuambia usifanye hii, sikia sauti yake. Failure to know that, utakuwa yani ile consequences utaziona, hautaamini. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa mahali pale jamani. Tulikuwa tukienda pale, nilikuwa nasema kama Mungu akiambia Ahabu atengenezee Eliya chakula atachoka pale. Makalao atasema hatuta, hata mfalme anaweza peana na wao jamaa waende wakule. Haleluya. Si wanapeananga pesa ya account, alafu wanaweka kwa mfuko. Haleluya. Niambie sasa Eliya apelekwe chakula, wasema watapelekea siku ya kwanza na ya pili watakuwa wanaweka kwa mfuko. Yeah. Hapa tuko mahali pale, watu wa Mungu, usichoke, usikonde, tulia pale. Wacha nikupange. Mtanipanga. Yeah. Yaani Eliya hako mahali pale. Anakula mikate asubuhi na jioni.
Yes. Yes. Yes.
Kisha anateremsha kwenye ile kijito cha maji cha Kerithi. Inaenda sawa. Yaani Eliya alikuwa amenona, alikuwa amenenepa. Yaani Eliya alikuwa amenenepa jameni. Yaani chakula cha Mungu kiko appetite jameni. Jamaa alikuwa amenenepa, hata suruali ni kama alikuwa amefungia second floor. Yaani ilikuwa imetosha. Second floor ni hapa juu ya kitosi hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunaitanga second floor. Yaani kwa kukula mali ya Mungu, sio kukula mali ya mwanadamu. Yaani unaweza kula na kula mali ya umma lakini umekonda.
Yes.
Yaani unakula mali ya umma lakini umekonda.
Yes.
Lakini ukikula mali ambayo Mungu amekuandalia utanenepa.
Oi, utapatikania juu.
Yaani utakuwa umenenepa.
Amen.
Jamaa kanenepa kwa kukula mikate asubuhi na nyama, hata kukula hivyo. Jaribu mwezi mmoja tu. Moja tu kula asubuhi nyama na mikate. Labda uteremshe na maji baridi, sio soda. Kuna mahali kuna soda pale, teremsha pale. Yaani utaongeza karibu kilo 10 kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu mjamaa amenona, alikuwa amenona, amejenga. Sasa mtu wa Mungu anataka usikie, wakati Mungu anapokushughulikia usiogope. Mungu akiamua kukuinua atakuinua mikononi mwao. Yaani watajaribu njia yote wa kuangamize, lakini hawatakuangamiza Mkristo.
Yes.
Yaani wewe utaendelea na kujenga wakiendelea. Yaani utaendelea kuendelea mbele wewe. Wengine wakisema ni tutaona tu. Na kumbe Mungu amekuandalia mazuri. Yaani wataongea. Kama kuna watu walikuwa wanaongea hata juu ya Elia. Kwani hapo alikuwa wapi? Yaani kuna wakati Mungu anapokutoa kuweke mahali pako peke yako uongee naye. Yaani ukitaka kukutana na Mungu, tenga wakati wako na Mungu. Elia alikuwa peke yake. Ukisoma hiyo maandiko hakuna mahali maandiko yananiambia alikuwa na watu. Elia alikuwa pale, alikuwa na communicate na kunguru. Yaani Mungu akacommunicate na lugha ya kunguru, ikajua kuna mtumishi wa Mungu kwa mahali. Chukua hii mpelekee. Na usijaribu kukula. Na Yesu asifiwe. Mali ya mtumishi wa Mungu usikule jameni. Watu wanapewa sadaka pelekea mchungaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale ambao wanatumangwa na jirani anakwambia siendi kanisani, lakini chukua hii fungu la kumpelekea mchungaji. Unafungua ile bahasha kama ameweka ngiri 10, unang'oa 5. Unang'oa 5, unapelekea 5. Kunguru haikukula nyama. Kunguru haikukula mikate. Kunguru inapenda nyama lakini haikukula. Lazima upelekee kile cha mtu wa Mungu, mpelekee, mpe. Doesn't belong to you. It is not belong to you. Unaona, it's the owner of that jameni. Kunguru wako kula. Kwa hivyo Elia alikuwa mahali pale akisource na akikula na akawa kaneneba mahali pale. Lakini maandiko yanasema mahali pale unapoendelea chini pale. Nimesema nimesoma yote pale. Ndio tuelekee, tusiwe tunasoma mahali pale. Yaani wakati huo jameni kukawa na jua kali. Yaani kukawa kunaungua jameni. Yaani jua ilikuwa kali kiasi ya kwamba ile tegemeo ya Elia, mikate haikukatika. Nataka tu understand pale mpendwa. Mikate kwa kuwa ilikuwa inatengenezewa mbinguni. Si ilikuwa inatoka, mchungaji saidia, hii mikate ilikuwa inatoka wapi? Si, ni mikate. Kumaanisha kuna mwenye alikuwa anapika. Lakini haijulikani. Lakini ikachukuliwa ikaletewa huyu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa hiyo iko haitakatika. Kwa sababu ni budget ya Mungu na ishangi. Sasa Elia anakula mikate na anavaa, akikula mikate na akule nyama, inavaa ateremshe na kile kijito cha maji pale cha Kerithi. Ile kijito cha Kerithi kikakauka. Yaani tegemeo ya Elia imekatika. Ilikuwa ni kile kijito cha Kerithi kimekatika. What can I do? Mungu nitafanya nini? Tegemeo langu limekatika. Tegemeo ya Elia ilikuwa ni kijito hiki cha Kerithi na kimekauka. Bwana, nitafanya nini? Tegemeo lako ni mzee. Mzee ameenda kwao. Mama amebaki bila mzee. Siku hizi wazee ndio wanaenda kwao, si wa mama. Yaani unapata mzee, bibi anasema ninaenda kwetu, mzee anasema kwanza mimi ndio nitaenda wa kwanza, ndio wako mlango. Yaani tegemeo la mzee, tegemeo la mke, tegemeo la mama iko ndani ya mzee. Mzee ameenda kwao, mama anauliza, mzee ameenda kwao, mzee amepotolea huko town, mzee hataki kwenda nyumbani, niko hapa na watoto, what can I do? Mungu nitafanya nini? Kile kijito cha Kerithi kimekauka. Na hiyo ndiyo ilikuwa tegemeo la mzee. Tegemeo lako mzee ilikuwa ni ile kazi ya muhindi, umefutwa kazi, Unaambiwa kuna corona, tunataka watu wawili, umefutwa kazi. Tegemeo lako lilikuwa ni kazi ya muhindi. Unajiuliza nitafanya nini? Eliya tegemeo lake lilikuwa ni kile kijito cha Kerithi kimekauka. Anauliza Mungu, nitafanya nini Mungu? Wewe unajiuliza nitafanya nini? Kazi yangu imeisha, kazi yangu imekatika, nitafanya nini? Kazi yako ya biashara imeenda na kanzu. Yaani kuna watu wanaweza kukuweka hasara jamani. Kama kuna watu wanakulanga kama token, ni watu wa kanjo. Wanakula more than token. Token like nyama sangi. Kiangalia kwa mita, yani inakula. Hao wajamaa wakiingia kwa biashara yako, wapate una kitu kimoja, wanabeba yote. Unabaki bila kitu. Tegemeo lako ilikuwa hiyo biashara, lakini imekatika. What can you do? Mungu ako na mpango juu ya maisha yako. Hata kana kwamba kazi yako imekatika, hata kana kwamba biashara yako imekatika, hata kana kwamba mzee wako ameenda kwao, tegemeo lako liko. Mungu ataenda kufungua a new chapter. Yes, a new chapter mpendwa. Kuna mlango ingine itaenda kufunguka. Mlango wa kwanza wa Eliya umefungika. Tegemeo lake ilikuwa ni hiki kijito cha maji na kimekauka. Mungu anaenda kuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaenda kuandaa. Akaambia Eliya, sikia, safari lazima iendelee. Eliya lazima uendelee na kukula mikate. Eliya lazima usonge na mikate. Yaani ukitulia kwa Yesu, hata kazi moja ikikatika, Mungu anaenda kufungua kazi nyingine. Huenda ikawa hiyo kazi uko nayo nalalamika umefutwa, huenda ikawa haikuwa tegemeo lako, haikuwa ya kukuinua. Kumbe Mungu ameandaa mahali pengine kwa ajili yako. Eliya akaandaliwa mahali pengine, akaambiwa enda, enda, utapata mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa hiyo kitabu pale, enda utapata mwanamke mjane. Nimekuandalia mahali pengine. Eliya, nimekuandalia mahali pengine. Wapi? Ondoka uende. Kuna mtu ambao nimekuandalia kwa ajili yako. Eliya alikwenda akapata mwanamke mjane anaokota kuni. Namwambia, naomba uniletee maji kwa kikombe, letee maji. Na alipokuwa akienda ule mwanamke na akaambiwa, na uniletee na mkate. Hai, kwani wewe ndio umefanya budget? Na nani jamani? Yaani mtu anapita tu kwa barabara anakwambia nisaidie na maji nikunywe. Na ujue kuna ukame, bado ukame upo. Najua jua ilikaa miaka, ilikuwa kama miaka 3.5. Ya, miaka 3.5. Kwa hivyo Eliya kwa mahali pale anapata mwanamke akiokota kuni na akamwambia, ninaomba uniletee maji. Na alipokuwa akienda na uniletee na mkate. Ai. Kwani wewe ndio umefanya budget yangu na vile kumekauka na pia nikuletee mkate? Hapana, hiyo haiwezekani. Lakini akasema hivi, kama Mungu aishivyo, yaani kuna Mungu anavyoishi milele, ndugu mpendwa, mtu wa Mungu unaokaa mahali pale. Yule mwanamke hakuwa na manunguniko mingi. Eliya akamwambia ile chupa, yaani kusikia sauti ya huyu mtiliwa mafuta, mtumishi wa Mungu. Understand what I mean? Yaani kusikia sauti ya mteule, mtu wa Mungu, kile anachokuambia. Ndiyo maana nimesema vijana ambao bado hawajaolewa wengine pale, sikia sauti kutoka pale, utapata suluhisho. Eliya akamwambia, kama Mungu aishivyo, ile chupa halitaisha mafuta, ile gozi la unga halitapungua. Akaenda ule mwanamke akatengenezea kwanza, na ndiyo maana mwanamke alisema hivi, ninaokota kuni mbili niende nitengeneze kwa ajili ya nafsi yangu na mtoto wangu, tukule Kisha tukupe. Hata kama ni kukufa, si utakufa tu. Usiponitengenezea, si utatengeneza leo utakufa. Kama ni kufa utakufa. Basi mwanamke akaenda akatengenezea kwanza mtumishi wa Mungu akule kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wana Christian Praise Center, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoenda nyumbani kwako ukifanya budget kama ya mwisho wa mwezi, wewe unajuanga kana mtumishi wa Mungu anafaa kule? Msinijibu mahali pale. Angalia huyu mwanamke kwanza anaambiwa nitengenezee kwanza. Wacha kwanza mtumishi wa Mungu akule na ashibe na ongeze weight na aangalie hata suruali ipande pande tu kiasi. Yaani mtumishi akiwa na nguvu ataachilia kitu ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya budget ya nyumba yako, unanunua hii na hii na hii, lakini umesahau baba yako wa kiroho. Mwanamke hakusahau mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia nenda unitengenezee, na akaenda akaneka. Kuna kitu nataka kukuambia mpendwa, huyu mtumishi wa Mungu akishiba na wewe utashiba, lakini akikaa na njaa, I tell you, utalia njaa. Kama mwanamke angekaa na aseme no, yenye imebaki ni yangu na mtoto wangu, there's no way, wangeenda wakule na wakupe, sawa. Lakini wakati alileta kwanza kwa mtumishi wa Mungu kwanza ashibe, ndio sasa atamke neno, atamkie hiyo unga. Hiyo unga haitaisha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pipa haitakauka. Na aliporudi akapata vile ile unga ilipokuwa iko hivyo, mafuta iko hivyo, haijaisha. Kazi yako haitaisha mzee, ukiangalia mteule wa Mungu. Biashara yako haitakauka kama umeangalia ule kwanza. I tell you, huyu mwanadada ambaye alikuwa ni mjane, walikaa na Eliya wakikula kale kaunga kalikuwa kandoko na ile mafuta ilikuwa kidogo ya siku moja tu, wakakula mpaka jua ikaisha, mpaka mvua ikanyesha. Hiyo kazi yako itaendelea miaka na miaka ikiwa umeangalia huyu. Hiyo biashara yako itainuka ikiwa umeangalia huyu. Mtumishi wa Mungu ashibe kwanza, kisha utengeneze yako. Hauta regret, utakuwa na ulinzi ambao unasimama kwenye, yaani sio kitu rahisi huyu kukuja hapa ukiwa umelala, anasimama na wewe, anakuombea upate kazi na unapata kazi, na baada ya kupata kazi umemsahau. Basi wakakula. Eliya akatulia sana, na nikawa nikijiuliza, mbona Mungu aliambia Eliya aende kwa mama mjane ambaye ana mzee? Ni kwa nini Mungu aliambia Eliya, nimekuandaa, nimeandaa mwanamke mjane ni kwa ajili yako, yule ambaye hakuwa na mzee? Ni kwa nini? Na alijua kana kwamba nyumba ambayo iko na mzee na mke, lazima mzee ataleta manunguniko. Hakuna mwanaume atakubali mwanaume mwingine apikiwe chakula siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanaume ataanza kunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Utaona mzee ameanza kunungunika. Na ukumbuke huyu sio mzee amepatana na Eliya. Huyu ni mwanadada amekutana na mwanaume na amemleta kwa nyumba. Nataka uone lao kapicha kakiingia siku ya leo. Yaani wewe mzee ambao umeolewa, uone mke wako ameleta mwanaume kwa nyumba. Yaani hapo ndipo utaona kunguru kangara. Yaani umeniletea mpango wa kando mpaka kwa nyumba yangu. Hiyo ndio itakuwa. Lakini Mungu alijua nikiambia Eliya aende mahali kuna mwanamume ambaye ameoleka pale ama mwanamke ameolewa pale, kutakuwa na manunguniko. Na akakata, akasema hiyo haitafanyika. Basi ndugu mpendwa, tunapoendelea pale, ninapokuambia kana kwamba Mungu akisimama upande wako, usiongope. Usiongope. Najua wengi wanaongopanga kurogwa. Hakuna urongi.
Kama unajua umeokoka, usiogope kurogwa. Am I talking? Am I communicating with somebody? Kama unajua umeokoka, yaani unasema nitarogwa nikisaidia mchungaji, nitarogwa nikifanya yaliyo mema, nitarogewa kazi yangu. No, kutenda mema kwako, najua jirani ataanza kusema kwani wewe ndio unapelekea kwa mchungaji, wewe hakuna mwingine. Simama na neno la Mungu. Numbers 23:23, kuna kitu inasema mahali pale, ni kuhimiza kana kwamba usiogope kurogwa, kwa maana kunaye mtetezi wako, kuna mwenye anasimama na wewe. Numbers 23:23, kuna neno zuri kwa mahali pale, inasemaje msomaji? Juu tumekaa maisha ni kama tunaongopana.
Hesabu 23:23.
Ja.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ja. Hapo tu. Hakika hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo, hakuna uganga katika nyumba ya Israeli. Israeli ni wewe na leo, siku ya leo hakutakuwa na ulogi, hakutakuwa na uganga katika nyumba yako. Watakuendea lakini wataona ukiendelea. Yaani watakuendea waangamize kazi yako, lakini bado kazi yako inaendelea. Wataendea wahakikishe kana kwamba mama hutazaa. Wakati ulipopeleka ndwali yako ukafungwa hivi usizae. Ndio maana siku ya leo jamani, watu wamekataa kufungwa leso. Yaani unafungwa leso, kumbe umefungwa tumbo, hautazaa. Lakini kwako hakutakuwa na urogi, hakutakuwa na uchawi katika nyumba yako. Simama na Mungu, kwa kuwa neno imesema hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Yakobo, katika nyumba ya Israeli. Israeli ni wewe na mimi. Neno inasemaje? Yule mwanamke alipokuwa mahali pale mjane, kumalizia na malizia pale, yaani walipokuwa wakikaa na Eliya wakakula wakashiba, walikuwa na afya. Ndio maana nimesema Mungu hakukatisha mikate. Mikate iliyokuwa analetewa na kunguru ndiyo hiyo anaenda nayo kwa mwanamke mjane, anaambiwa nitengenezee mkate. Kwa hivyo bado mkate. Ndio maana tunasema Bwana tupatie riziki, mkate wa kila siku. Basi mtoto wa ule mama akakojeka. Hapo sasa ndipo kuna kiini ya siku ya leo. Mstari wa 70 inasema, 70 inasema hivi: kwa baada ya hayo.